Hans Rafael analetewa majina awapambe wachezaji. Ni maneno ya baadhi ya wadau ambao wameweza kutoa hisia zake kutokana na mtangazaji huyu kutoka Crown Media kuwa tofauti na watangazaji wengine, ambapo wanadai kwamba ukasikilize interview ya Shaffih Dauda kuipongeza Crown utagundua siri nzito ya Hans. Hichi kinachofanyika sasa hivi ni mipango ya muda mrefu, kwamba Hans ni mtu aliyekumbana na moto wa Yanga baada ya kuandika habari za kuichafua Yanga. Kuna kaagenda ambako watu wa Simba wasipokuwa makini wataparanganyika sana. Hans anatengenezewa ukubwa huku analipa kwa makosa aliyofanya nyuma, bila D mbili huwezi kutoboa, ambapo inaeleza kwamba mtangazaji huyo na mchambuzi wa soka hapa Tanzania Hans Rafael, kitu ambacho anakuwa akifanya basi analipia yale makosa ambayo alishawahi kuyafanya nyuma kutokana na kuiandika na kuisema vibaya klabu ya Yanga, lakini safari hii inaonekana amegeuzwa kuwa yeye ndo upande wa Yanga na kulipia makosa yake, kwa kuwa sasa anachokifanya analetewa majina ya baadhi ya wachezaji ambao wanataka kwenda kwenye klabu ya Yanga na huku na wale wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Yanga na kuweza kuwapamba sana kwamba ni wakubwa na wana uwezo na wana kila kitu, hivyo na kuwabeza wachezaji wa klabu ya Simba, hivyo na kudai kwamba kama ataendelea hivi basi kuna agenda ambayo ipo nyuma yake ambayo imetengenezwa ili aweze kuwasifia sana na kuwapamba hao wachezaji ili waonekane wana majina makubwa, wana uwezo, huku kama klabu ya Simba wasipokuwa makini basi wanaweza kugawanyika kutokana na mpango alionao Hans Rafael na walioupanga wa kuweza kuwagawanya kupitia kuwasifia hao wachezaji ambao yeye kwa mjibu wa yeye mwenyewe Hans Rafael anadai kwamba yeye hapendelei upande wowote, ila aliamua kugeuka na kupendelea klabu ya Yanga baada ya klabu ya Yanga kuweza kumwashia moto kipindi cha nyuma, ambapo alikuwa akikosoa zaidi klabu ya Yanga na kuiandika vibaya, ila safari hii kageuzia upande wa pili.